Nilikuwa siwezi hata kutembea. Nikiwa hivi peke yangu nadondoka kabisa.
Safari ya ujauzito wake ilikuwa ngumu na yenye mashaka kiasi akilinganisha na ujauzito wake wa kwanza.
Kilichokuwa kinanipa utofauti ujauzito wa mwanzo na huu ni uzito ulikuwa tofauti. Kiukweli kwa sijawaza chochote kwa sababu ilikuwa ndio mara ya pili. Kwa hiyo nikiuliza tu naambiwa labda kwa sababu ni mara ya pili.
Kutoka kijiji cha Visiga mkoani Pwani, kando ya barabara kuu ya Morogoro, Sikudhani na mama yake walisafiri kuelekea katika kituo cha afya Mlandizi ili Sikudhani ajifungue baada ya kupata uchungu. Muda mfupi baada ya kujifungua, Sikudhani alipata dalili za hatari. Hofu ikawajaa.
Damu ilikuwa inatoka nyingi. Baada ya kutoka nyingi, baadaye katika kumcheki damu akasema hii damu ni ndogo, hauruhusiwi tena kurudi nyumbani.
Ilipungua, ilifika kwenye 4. Nilikuwa siwezi hata kutembea. Yaani nikitaka kutembea nilikuwa nashikwa mkono. Nikiwa hivi peke yangu nadondoka kabisa.
Kwa hiyo tukaitiwa gari usiku saa 8 tumetoka pale Mlandizi. Tukapokelewa Tumbi kama saa 8:30 hivi. Tumefika Tumbi ya usiku. Lakini ile gari ile sio ambulance.
Nilikuwa sifuatilii sana, lakini nilikuwa nasikia wanataja gari ni ya M-Mama.
Kimsingi, M-Mama ni mfumo wa kuratibu rufaa kwa usafiri wa dharura kwa wajawazito, kina mama waliojifungua na watoto wachanga wanaopata dalili za hatari. Ni mfumo bunifu wa matumaini ya kuboresha matokeo ya afya ya uzazi na mtoto nchini Tanzania, unaofanya kazi katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, ukilenga kupunguza vifo vinavyotokana na kuchelewa kupata huduma stahiki. Waratibu wa safari za dharura katika mfumo wa kidigitali wa M-Mama katika hospitali zote za mikoa nchini hupokea taarifa kwa simu nambari 115 kutoka katika vituo mbalimbali vya huduma za afya.
Halo, karibu katika huduma za dharura za mama pamoja na mtoto Mnazi Mmoja Hospital.
Huzichakata taarifa hizo kwa mahojiano na watoa huduma katika vituo husika kabla ya kuamua mgonjwa apewe rufaa kwenda katika hospitali ipi kulingana na aina ya dharura. Kisha mratibu hupitia kanzi data ya usafiri wa dharura ndani ya mfumo wa M-Mama na kumpigia simu dereva wa gari la wagonjwa ama ambulance aliye karibu na kituo cha huduma za afya kilichompokea mgonjwa. Ikiwa kwa sababu zozote dereva ambulance hakupatikana, mratibu wa safari za dharura katika mfumo wa M-Mama humtafuta dereva wa ngazi ya jamii aliyesajiliwa ndani ya mfumo. Je, ni nani atakayelipia gharama za dereva wa jamii atakapotoa huduma ya usafiri wa dharura?
Madereva wote wa ngazi ya jamii wameingia mkataba na halmashauri husika, ambapo baada ya safari kukamilika, kwenye mfumo huu utaonyesha kilomita ambazo dereva huyu amezitumia kwenda na kurudi wakati wa kuratibu safari hiyo. Baada ya kujiridhisha kwamba ametumia kilomita kadhaa katika safari hii, tutaomba malipo. Taarifa itamfikia mhasibu wa halmashauri kwa ajili ya kulipa malipo hayo. Na malipo haya yanalipwa kwa mfumo ambao ni rasmi, ambapo madereva hawa katika mikataba yao wamejaza taarifa zao na akaunti zao ambazo watapokea malipo haya. Lakini vile vile mfumo huu wa M-Mama umekwenda sasa mpaka ngazi ya jamii, ambapo mama mjamzito anapopata changamoto anaweza akapiga namba 115. Kwa hiyo tutamuuliza anapatikana eneo gani, na eneo hilo analopatikana lina kitu gani ambacho ni maarufu. Kwa hiyo atakapotutajia kama ni shule au msikiti, ili dereva tutakaye mchukua aende amfuate yule mama, asije akapata changamoto ya kuzunguka na kuondoa ile dhana nzima ya dharura ambayo sisi tunaratibu.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Andrew Mhando, dereva wa jamii katika eneo la Mlandizi mkoani Pwani, alipookoa maisha ya Bi Sikudhani na wanaye pacha.
Nakumbuka ilikuwa ni usiku, nilipigiwa simu na dispatcher, kuna mgonjwa wa dharura kwa kituo cha afya hapo Mlandizi. Na mimi pale nilipofika nikafungua gari, wakafanya haraka, wakachukua watoto wale na manesi wale wakawaingiza ndani pamoja na mgonjwa yule mama, watoto tukawasafirisha tukawapeleka kwa haraka. Hali yao ilikuwa nzuri sana, lakini manesi wao ndio walikuwa wanafahamu vizuri. Mimi nilikuwa niko hali ya katika kuharakisha kuwafikisha hospitali.
Miezi 6 baadaye, watoto pacha Sakina, Swabru na mama yao wanaonekana kuwa na afya njema na furaha, Japo ni vigumu kwa mama kuifuta kumbukumbu ya hofu aliyoipata muda mfupi baada ya kujifungua.
Sio mimi tu nilikuwa na shida, hadi ni mtoto naye pia alikuwa na shida kwa usiku ule. Kwa hiyo nilikuwa nawaza mimi, afu nilikuwa nawaza na mtoto naye, kwa sababu alikuwa ana homa kali mno. Kwa hiyo hapo sitosahau kwa kweli. Kwa maana ingekuwepo usafiri huo hamna kwa usiku ule, sijui ningefanyaje. Kutokana usiku ule ni ambulance ilishindikana.
Kwa hiyo nashukuru imenisaidia. Ila ndio kwa sijui kama ndio mama.
Huduma ya rufaa si jambo geni, lakini upekee wa rufaa kupitia mfumo wa M-Mama ni zaidi ya kuwarasimisha madereva wa ngazi ya jamii wanaosaidia kutoa usafiri pindi gari la wagonjwa linapokosekana.
Kabla tulikuwa tunaweza tukashindwa kuratibu rufaa zinazotokea kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini uwepo wa mama moja inafuatilia mwenendo mzima wa rufaa mpaka nini matokeo ya hiyo rufaa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kwenye vituo ni mgonjwa gani aende akasaidike wapi kulingana na dharura.
Kwa mfano kama mgonjwa atakuwa anahitaji huduma za kufanyiwa operation kwa wakati huo kwa ajili ya kutoa mtoto, endapo kama kituo B ambacho tunatarajia kumpeleka yule mgonjwa au mama mjamzito ambaye anahitaji udharura wa kufanyiwa operation, kama watakuwa na operation nyingine inaendelea kwa wakati huo, hivyo tutaamua kumpeleka huyo mama mjamzito katika kituo kingine kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji wa kutoa mtoto kwa uharaka zaidi.
Kama miezi miwili iliyopita, nitakupa mfano, tumepokea mama kutoka eneo la Makurunge. Huyu alikuwa anatakiwa apelekwe Tumbi, lakini kutokana na ile dharura mama waliweza kuratibu akashushwa hapa.
Faida hizi haziishii Tanzania bara pekee. Hapa ni kituo cha afya cha Tumbatu, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Bimkasi Juma Sheha anafika kliniki yake ya kawaida. Ni miezi 8 ya ujauzito wake wa kwanza, lakini mambo mengi kwake bado ni mageni. Uchovu na kizunguzungu katika baadhi ya nyakati havimtii mashaka sana, kwa sababu anajiona mzima tu, lakini kwa wauguzi hiki ni kidokezo cha hatari kinachohitaji huduma dharura.
Vipimo vyote ambavyo amepimwa mgonjwa wetu ameonekana yuko vizuri, hana tatizo lolote, isipokuwa kipimo cha wingi wa damu kimeonyesha kwamba damu yake ni pungufu. Sasa kwa mujibu wa level ya kituo chetu, hatutakiwi mtu kama huyu kumzalisha ndani ya kituo chetu, tunatakiwa tumrifaa hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma zaidi. Kwa bahati nzuri huyu mama bado hajafikia stage ya kujifungua, lakini tunacholenga zaidi kwamba ni kuona kwamba damu yake iko vizuri, ili wakati wa kujifungua huwa inatokezea bahati kwamba mama mjamzito anapoteza damu. Sasa ikiwa damu yake iko vizuri kuanzia 11, 12, basi pia anaweza akajifungua vizuri na mtoto akiwa hana tatizo, hata mama anaweza akawa yuko safe.
Katika kuandaa usafiri, jambo lisilo la kawaida linajitokeza. Si ambulance wala dereva wa jamii aliyepatikana, lakini mfumo wa M-Mama unamruhusu mratibu kuchukua uamuzi mwingine.
Tukawaelekeza kwamba tutatafuta usafiri wa boti ambao utamvusha kwenda mpaka Mkokotoni, na Mkokotoni atapelekwa hospitali ya Kivunge kwa ajili ya kutatua ile changamoto yake. Nilimtaka muuguzi aliyepiga aniambie kama kuna mtu anamjua ni nahodha ili tuweze kumwingiza kwenye mfumo, kwa sababu nahodha wetu ambaye tunamtumia ana changamoto kidogo ya kiafya, kwa hiyo hakuwepo. Kwa hiyo tuliomba namba na tukamwadi kwenye mfumo, na kwa muda huu kwamba yumo kwenye mfumo na tutamtumia.
Nakuja kumfuata hapo, haina shida.
Mdungi Jape Haji maarufu kwa jina la Osama, ambaye mbali na kazi yake ya uvuvi lakini amekuwa akitoa msaada kwa wagonjwa na hasa wajawazito, sasa amekuwa nahodha rasmi wa jamii katika mfumo wa M-Mama.
Kweli mama wetu tulivyompokea kwa hafla, unaweza ukamuona kwamba yuko well, lakini kiukweli hayupo sawa, ana uhitaji kwa damu aliyokuwa nayo, ni lazima aongezewe damu. Kumbe tumegundua pia ana tatizo jengine la presha, lakini haijatosheleza kuongezewa damu, na dawa pia zinahitajika, na ataendelea kutumia dawa, lakini pamoja na hivyo, lakini pia na vyakula.
Kutoka mwaka 2013 hadi kufikia Septemba 2024, dharura zaidi ya 108,000 zimeshughulikiwa kupitia mfumo wa M-Mama na kuokoa maisha ya wajawazito na watoto wachanga.